Zako. Asante Bwana kutupa muda wa kuweza kuja tena mbele zako. Tunakushukuru Bwana kwa siku ya leo, tunakubariki, tunakupatia sifa, tunakupatia utukufu, mwana wa Mungu ishie milele. Asante kwa ajili ya muda huu uliotupa ili tukaweze Bwana kulinena neno lako. Bwana tunakuabudu, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakupatia heshima, Bwana tunakupatia utukufu wote asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kila mmoja wetu anayeungana nasi Bwana kutoka manyumbani, wanaoungana nasi Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Tunakushukuru kwa sababu ya taifa la Kenya, tunakushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Asante kwa kanisa, asante kwa viongozi wa kanisa, asante kwa viongozi wa nchi hii. Nakushukuru Bwana, ninakubariki. Pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali yako, sisi ni mali yako, sisi tutakutumainia, tutaendelea kuamini wewe Bwana. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, usemaye hutatuacha kama yatima, utakuwa pamoja nasi hadi utimilifu wa dahari. Asante, asante siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Tunapoingia E Bwana katika kipindi cha neno lako, tunauliza katika jina la Yesu ili ukaweze kutusaidia, ili ukaweze kunena nasi, roho zetu Bwana zikaweze, Bwana ukaguse roho zetu tukaweze kulisikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wanaotazama wakaweze Bwana kulisikia neno, wakaweze kupona, wakaweze Bwana kutakasika, wakaweze Bwana kuimarishwa katika imani katika jina la Yesu Kristo. Asante, wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe. Twakupa muda huu katika jina la Yesu Kristo. Muda huu Bwana ututawale, utuongoze na kumruhusu Roho wako mahali hapa Bwana akatufunulie siri ya moyo wako siku ya leo. Najikabidhi kwako, kanitumie kama chombo, nguvu zako ziweze kuwa mahali hapa Bwana. Bwana ukawafikie watu wako mahali popote wanapotazama, wanaposikia, katika jina la Yesu Kristo. Asante, tunakushukuru, tunakubariki Bwana. Tunaomba kwa wale ambao wameathirika na Bwana na magonjwa, walio hospitalini, ambao wamepitia hali ngumu, Bwana tunaomba ukaweze kuwafikia Bwana, ukaweze kuachilia mkono wa neema, mkono wa uponyaji, uwafikie na waguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunauliza kwako uponyaji Bwana, tunakusongea kwako Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama watu wako walioitwa kwa jina lako Bwana watatubu, wataomba Bwana, watakugeukia wewe Bwana. Unasema tukiomba utasikia Bwana, utaponya nchi katika jina la Yesu. Tusamehewe kama kanisa, tusamehewe kama nchi Bwana, katika jina la Yesu. Dhambi tuliyotenda, uasi ambao umekuwa mbele zako, naomba ulisamehe kanisa, isamehewe dhambi ya nchi hii. Uiponye Bwana taifa hili, uliponye katika jina la Yesu. Utuponye Bwana kama kanisa, utuponye Bwana. Bwana kumbuka rehema, Bwana kumbuka rehema, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka ahadi zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea Bwana Mungu uwe pamoja nasi na Bwana ukaweze kusaidia. Asante kwa sababu wewe ni mwema na hakuna Mungu aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Basi na mshukuru Mungu. Asubuhi ya leo ni asubuhi tuliahidi kwamba tutakuwa kwa ibada hii. Ni ibada yetu ya kanisa la Redeemed Gospel Church Miritini. Mimi ni Reverend Jeffa Kazungu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kuungana pamoja nasi katika platform hii ya YouTube, platform hii ya Facebook na Twitter. Tunasema karibu uwe pamoja nasi kama dakika 30 hivi tutakuwa tumeweza kukamilisha kipindi hiki. Tufuatilie mahali ulipo, na ukifanya hivyo Bwana ataweza kukubariki mno. Bwana ataweza kukubariki mno. Na naomba kuweza hata ijapo hatuna ibada hapa, lakini pia niko na wachungaji wangu hapa, na naomba wakaweze tu kuwasalimia. Tunaangalia social distance, wawasalimie kwa sababu hakuna ibada hapa. Hawa ni watu tunaomba nao, hawa ni watu wako pamoja nami. Kwa hivyo niko na mchungaji hapa, Anaitwa Pastor Nyongesa, akaweze kuja asalimie tu, tasimama pale asalimie na Bwana ataweza kutubariki. Salimie watu wetu, salimie wako manyumbani watu wetu. Pastor Nyongesa ndiye huyo, basi tunaweza kusalimia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wanaotazama kutoka nyumbani, ningependa kuwatia moyo ya kwamba tuendelee kutazama hii neno asubuhi ya leo na tukaendelee kumwomba Mungu kuweka matumaini kwa Bwana, kwa maana tumaini lipo katika Kristo. Yeye ndiye aliyeanzisha hii imani na yeye pia ataweza kutulinda na kukamilisha maisha yetu katika wokovu. Bwana awalinde, Bwana awahifadhi. Amen.
Amen. Asante, Bwana akubariki. Asante Pastor Nyongesa, Bwana Mungu akubariki. Tutaka kumwalika mke wangu pia ni pastor pamoja nami, Pastor Irene, aweze kufika na kuweza kuwasalimia na Bwana ataweza kuwabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu na tuko katika hii ibada. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake. Mkiwa pale katika manyumba yenu, tukaweze kuunganika pamoja nasi katika ibada hii. Pale msalabani Yesu alisema yote yamekwisha, na katika yote yanayoendelea tukaweze kujua ya kwamba Mungu wetu yuko upande wetu, anatupigania na ushindi ni kwa ajili ya kanisa. Jitie moyo na umtumainie Mungu katika kila jambo na usimame katika Bwana, umtazame Kristo, maana ushindi ni hakika. Bwana wabariki. Karibuni katika ibada hii. Asanteni.
Asante sana. Basi tunashukuru Bwana kwa ajili ya mama Pastor Irene. Tunataka tuende moja kwa moja katika neno la Bwana. Hebu na tuombe. Bwana Mungu, ni asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa. Tazama Bwana neno lako. Umelinua neno lako kuliko vyote, na sasa ni wakati wa neno lako. Neno lako li hai tena lina nguvu, li zaidi ya upanga ulao wowote ukatao kuwili. Hatuishi isipokuwa kwa neno linalotoka katika kinywa chako Bwana. Hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Naomba neno hili linapokuja kwetu na kutufikia, likaweze kutuponya roho zetu, likaponye mili yetu, likaponye Bwana maisha yetu, likafikie Bwana maisha yetu na kuliponya kanisa, kutuimarisha katika kweli, kutuimarisha Bwana katika njia zako, kutuimarisha katika maagizo yako. Siku ya leo katuponye Bwana tunapolisikia pale palipo na mgonjwa na anayesikia, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ambaye mgonjwa na mwenye tatizo, naomba Jehova wafikie katika kulisikia neno hili. Tubariki sote, tunakushukuru, nami unitumie kama chombo siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen ukiwa nyumbani. Tunambariki Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunataka tukaweze kuliendea neno la Mungu, na asubuhi ya leo nataka tuongee sote kuhusiana ya kwamba tukitazama Yesu tutakuwa salama. Narudia, nataka kuongea habari ya tukimtazama Yesu tutakuwa salama. Usalama wetu uko katika kumtazama Yesu, na hilo ni andiko litaenda pamoja nami nawe katika Waebrania 12 mstari wa 2. Lakini ni msingi kuweza kuelewa kabla andiko halijasomwa ya kwamba Mungu ametupa mahali tunaweza kutazama maisha haya. Kuna vitu vingi ambavyo vinataka pia vipate mtazamo wetu, lakini Mungu ametuamrisha, Mungu ameongea nasi. Kuna mahali tu pamoja ambapo tunastahili kupatazama. Wakati mtazamo wetu umeondoka pale, basi vitu vingi vinakuja na kutushinda, vitu vingi vinakuja, magonjwa na kila hali za dunia hii zinaweza kutupata kwa urahisi na kutuweka chini. Tunaweza kuwekwa chini katika kushindwa kama magonjwa, wakati mtazamo wetu si mtazamo wa Yesu. Na tunataka tukaweze kulisoma neno la Bwana, alafu baadaye basi tukaweze kuweza kuongea kwa pamoja. Naomba niweze kumchukua Pastor Nyongesa, atakuwa akitusomea. Amekuja ametusalimia, amekaa tu, aweze kusomea Waebrania 12 mstari wa 2.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi Cha Mungu.
Basi maandiko yanasema tukimtazama Kristo, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Maisha yanaanza na Yesu na maisha yanakamilishwa na Yesu. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Twampendeza Mungu kwa imani, na ni yeye, maandiko anasema, anayetugawia sehemu ya imani, na kila mmoja wetu anayemwamini anagawiwa. Kwa hivyo yeye ndiye huianza imani ndani yetu, na yeye ndiye anayekamilisha imani, ama huanza imani ndani yetu, na yeye ndiye aliye na uwezo wa kuweza kuimarisha ile imani ndani yetu na kuweza kuikamilisha ile imani iliyo ndani yetu. Asubuhi ya leo nasema mtazameni Kristo. Kila mmoja mtazame Kristo. Waaminio wote wamtazame Kristo. Taifa hili linastahili kumtazama Yesu. Tunastahili kumtazama Kristo. Tukimtazama Yesu basi tutakuwa salama. Usalama wetu uko katika kumtazama Yesu Kristo. Wakati mtazamo wetu unamwondokea Yesu, na kuna vitu vingi ambavyo vitatupiga vita ili tusiendelee kumtazama Yesu. Vitu vingi vitataka pia tuvitazame ili tuweze kuacha mtazamo wetu ndani ya Yesu. Na kwa nini tumtazame Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini si kitu chengine kile? Twamtazama Yesu kwa sababu Yesu na Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo ahadi ya Mungu ya wokovu ambayo Mungu aliongea na Ibrahimu, na Mungu akamwambia ya kwamba katika Mwanzo 12 mstari ule wa 3, na kupitia kwako Ibrahimu jamaa zote za dunia nitawabariki. Na Bwana alipatia ahadi Ibrahimu, ahadi ya wokovu ilipewa Ibrahimu, anaitwa baba yetu wa imani, na akapewa ahadi ile, akaambiwa Yakobo, utapeleka wokovu wangu katika misho ya dunia. Lakini hata Yakobo hakuweza kufanya hivyo. Lakini wakati Yesu alipofika, Yesu ndiye yule ambaye Mungu alikuwa ameahidi kuibadilisha, kuiokoa, kuisamehe dunia. Mtu aseme amen. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba tunastahili kumtazama Kristo, hatustahili kutazama vitu vingine, viko vingi vya kutazama. Lakini tukiondoa mtazamo wetu kwa Yesu, basi tutakuwa hatuna uzima. Tukiondoa mtazamo wetu kwa Yesu, basi tutakuwa hatuna ulinzi, hatuna matumaini. Mtazamo ni kumtazama Yesu kwa sababu, hebu nisomee Pasta Nyongesa hiyo 12 mstari wa kwanza. Anaongea habari ya kwamba tuko katika safari, mbio. Hizi ni mbio, mbio zimewekwa mbele zetu. Tusikie inasemaje, maana hizi ni mbio. Tuko duniani, maandiko anasema sisi ni wasafiri. Mahali hapa sio kwetu kabisa, wenyeji wetu. Maandiko anasema wenyeji wetu ni wenyeji wa mbinguni. Anasemaje mstari ule wa kwanza?
Basi kuna sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, maana hii ni kuna, kwa maana kuna hii kuna tuwekwe kando kila mzigo mzito, kuna dhambi ituzungukayo kwa wepesi, na tupike mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Maandiko anasema ya kwamba tumezingirwa na mashahidi, wingu la mashahidi. Tuweke basi kando dhambi ile ambayo inatuzinga upesi, kuweza kuelewa ya kwamba tuko katika mbio hizi. Marafiki, ni mbio. Maisha haya ya hapa duniani tumbioni, ni maisha ya mbio, ni safari, na ni muhimu kuweza kuelewa katika mbio hizi, kama tutakimbia tushinde, kama tutakimbia tuwe salama, tutakimbia tukimtazama Kristo. Mtazameni Kristo ni neno la Mungu, lakini kumtazama ni kama kumtumainia. Kumtazama kwa sababu yeye katika safari hii na mbio hizi, wakati tumemtazama anaweza kutuokoa, ana uwezo wa kutuponya. Kwa hivyo si mtazamo tu wa kumwangalia, lakini tunamwangalia maana yeye ana uwezo katika safari hii. Tunaweka mtazamo wetu kwa Yesu kwa sababu anaweza kutuponya, anaweza kutupa amani, anaweza kututetea, anaweza kutuponya, anaweza kutusaidia.
Yesu anaweza kutusaidia. Ni msingi kuweza kujua ya kwamba Yesu anaweza kutusaidia. Maandiko yanaongea mahali katika Biblia, Mathayo 14, kwa sababu ya muda. Mathayo 14 anaongea, Mathayo 14 anaongea kuhusiana na Petero na Yesu aliyewaambia wanafunzi waingie katika chombo, na baadaye yeye akaenda kuomba, na baadaye akaja kwao wanafunzi akitembea juu ya maji. Na walipomwona kwa mbali wanafunzi, maandiko wasema wakaona kwamba ni kama jinamizi, lakini akajitambulisha. Petero akasema, kama ni wewe Bwana, basi niruhusu niambie nije. Na Petro, na Bwana Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akatoka katika chombo. Petro akimtazama Yesu akakanyaga katika maji ile na akatembea juu ya maji, na akamfuata Yesu akitembea juu ya maji. Ni andiko zuri kwa sababu wakati Petro alipoondoa mtazamo wake kwa Yesu, basi maandiko anasema akaanza kudidimia. Alipoona yale mawimbi, alipoondoa macho yake katika kumtazama Yesu, basi akaanza kudidimia. Marafiki watazamaji wangu, ndivyo vilivyo. Wakati tuweza kuondoa macho yetu kwa Yesu, tutadidimia katika tabu na shida za hii dunia. Korona ipo, ndio imekuja, lakini kama alivyosema, korona haitakaa milele na milele, na hii dunia ina mwenyewe. Maandiko yanasema ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mungu ataacha korona ifanye kile kinataka hii dunia. Mungu anayetawala dunia hii na ahadi na neno lake. Kwa hivyo korona ama chochote chengine kile hakiwezi kutawala hii dunia vile kinavyotaka. Tuelewe ya kwamba kama ni dhambi, kanisa inastahili kutubu na kuomba na Mungu aweze kuiponya nchi, lakini tuelewe taratibu za hii dunia zi mikononi mwa Mungu. Mtu aseme amen.
Amen.
Hatutateseka milele. Mungu atatuacha tuteseke milele na korona. Korona itaisha. Korona si zaidi ya Yesu. Korona iko chini ya Yesu. Jina Yesu, maandiko anasema Bwana akampatia Yesu jina ambalo liko juu ya majina yote. Naongea neno la Bwana, naongea imani ya kujua ya kwamba korona na jina la Yesu, jina la Yesu ni kubwa kushinda korona. Ni muhimu tuamini hivyo. Ni muhimu tuamini hivyo. Hakuna kile ambacho Mungu hawezi kufanya. Mungu ataiondoa korona hii. Korona haitaendelea milele na milele, itaisha. Lakini ikiisha kutakuwaje? Ni muhimu kuelewa kwamba korona imekuja kutuamsha kama kanisa, kutuamsha katika mahusiano yetu na Mungu, kutuamsha katika kuomba, kutuamsha katika kulisoma neno la Bwana. Korona mimi naichukua kwamba imekuja kutuamsha kuweza kuifanya kazi ya Bwana. Korona ni mbaya, si nzuri hivyo, lakini sitaki kusema na uzuri wake, lakini nitagusia hata hivyo ya kwamba watu wengi hawako kwa social media, watu wengi hawako online. Sasa hivi online imekuwa flooded na neno la Mungu, na mimi naona hiyo ni hatua ya sawa katika ufalme wa Mungu. Watu wahubiri, hubiri na simu yako, hubiri. Achana na mtu ambaye anasema hapana, kama hujui kutumia simu, kwenda online. Endelea, anza mahali. Hata mtoto hazaliwi na kula mifupa, anzia mahali. Kama una ujumbe wa Yesu uongee, watu wa dunia waweze kusikia, waweze kusikia. Lakini nasema ya kwamba wakati tumeondoa mtazamo wetu kwa Yesu, tukajitazama sisi wenyewe, tukaondoa mtazamo wetu kwa Yesu, tukatazama pesa zetu kwa sababu ndio nguvu zetu, tukaondoa mtazamo wetu kwa Yesu, tukaweka kwetu sisi wenyewe, tukaweka kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa watoto wetu, na vile vitu ambavyo tunatumainia vinaweza kutusaidia, vitu vya kiasili, basi kuwa tumefanya jambo lilo makosa, tutadidimia kama vile Petro alivyoangalia mawimbi na akaanza kudidimia. Kama tutakuwa salama, tutakuwa salama maana tunamtazama Yesu. Najua sasa hivi hata nikiongea jambo hili ambao umekupiga na umejaribu kile unachoweza ukomboe katika neno la Mungu, maana huna wakati wa neno tena, maana huna wakati wa kuomba tena, na umeanza kuachilia. Lakini mimi nimesimama kukutia moyo, hata kama hali ni ngumu namna gani, nimesimama kukutia moyo. Mtazame Kristo. Wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu mlango wa 21 kuanzia mstari wa 4, katika safari yao ya kuelekea Kanaani kutoka Misri walikumbwa na janga. Ilikuwa janga la kujitengenezea. Katika milima ya Horebu, maandiko yanasema kwa sababu ya muda, jisomee Hesabu 21:4, mtajisomea, fungua Biblia ujisomee.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Basi tosha hapo, amesoma pastor ya kwamba walisafiri, walikuwa wanasafiri kwa mguu wa njia. Njia ile ya Edomu ilikuwa njia ya milima, na watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, wakafa moyo. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba akanung'unikia Mungu, akanung'unikia Musa, na ikawa chukizo kwa Mungu, na Mungu akatuma nyoka za moto, watu wakaumwa, watu wakafa, na watu wakafika mahali wakaelewa tutaisha. Na hiyo naona ilikuwa korona ya wakati huo. Watu wakawa wanakufa, wakamgeukia Mungu. Walipomgeukia Mungu, Mungu akaongea, akaambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ukamuinue, yote atakayemtazama atapona. Na ikawa hivyo, watu wanaumwa kweli, lakini kuna nyoka wa shaba ambaye Musa akamuinua. So kila mtu akiumwa basi akitazama anapona. Ilikuwa inamaliza watu. Nasema tena, naona ilikuwa korona wakati ule. So korona yao iliwezekana wakati walimgeukia Mungu wakatubu, wakasamehewa, na Mungu akasema fanyeni hivi, akaongea na likawa jibu, mtu akiumwa akitazama anapona. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, naye Yesu Kristo hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Sasa hivi tuelewe ya kwamba Yesu peke yake ndiye aliyeinuliwa, na yeye ndiye anaweza kutusaidia. Yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kuweza kutusaidia marafiki. Anaweza kutusaidia wakati tumemtumainia, kwa sababu kumtazama Yesu ni kumtumainia Yesu. Kutazama Yesu ni kujisalimisha ya kwamba huna chengine isipokuwa unamtazama Yesu kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya maisha yako. Unamtumainia na tunamtumainia na tunamwangalia tukiwa tunajua anaweza kutusaidia, kutuokoa, kutuponya. Kutuponya na korona. Mungu atatulinda na korona. Biblia inaongea watu fulani katika kitabu cha Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, waliofanya maamuzi ya kwamba sisi Mungu ndiye tutakayemwabudu. Na walipotengenezewa vinyago vya kuabudu na mfalme Nebukadneza, waliamua hatutaabudu vitu vingine. Wakati ukafika, kwa sababu ilisikika wao walikataa, na mfalme katengenezwa tanuri ya moto ili kwamba waweze kuingizwa pale wachomwe. Maneno matamu waliongea watu wale waliomjua Mungu, wakasema sisi hatutaabudu kwa sababu tunajua Mungu atatuokoa, na hata kama hatatuokoa bado hatutaabudu. Hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta, watu ambao watamtazama Kristo. Kama atatuponya tutamtazama, kama hatatuponya tutaendelea kumwishia yeye. Yesu atatuondolea korona, hatatuondolea, hatutaacha kumtazama Yesu, maana tumejua ana uzima, maana tumejua yeye yuko, na alisema ninaenda kuandalia makao, nikimaliza nitakuja kuwachukua ili tuende mahali ambapo mimi naishi na nyinyi mkakae pale pale. Kwa hivyo kuna wakati Yesu atarudi hii dunia kulichukua kanisa, kuwachukua wale waliomwamini na wale wanaomtazama na wale waliomfanya kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Lazima tuelewe dunia hii, Yesu peke yake, si mtu mwingine, ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kufika kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 4:12, wala hatujapewa jina jingine ambalo mwanadamu anapaswa kuokolewa kwalo. Jina la Yesu peke yake ndilo tumepewa hapa duniani ambalo lina uwezo wa kutuokoa. Lina uwezo wa kutuokoa. Na mimi naongea nawe msikilizaji wangu, usiendelee kuvitazama vitu ambavyo havina uzima. Usiendelee kutazama vitu ambavyo havina uhai. Usiendelee kutazama vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Ondoa mtazamo wako kuanzia leo, umweke mtazamo wako kwa Yesu, kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya kumpokea Yesu ndani ya maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe mwingine unayemwamini Yesu, ondoa mtazamo wako kwa vitu vya kawaida, vitu vinavyonyauka, vinavyopita, na uanze kuweka mtazamo wako kwa Yesu, kwa njia ya kumtumainia, kwa njia ya kumuishia yeye, kwa njia ya kuyatenda mapenzi yake. Ni asante sana kwa ajili ya serikali ya Kenya na bidii na juhudi ambazo serikali yetu inafanya. Mungu ambariki rais, Mungu abariki Waziri Kagwe kwa sababu ya bidii walizo nazo kuhakikisha kwamba wananchi na Wakenya wamesaidika. Mahali mlipo, Mungu aweze kuwabariki, na viongozi wale wengine tunawaombea Mungu awasaidie. Lakini msingi kwanza kuelewa kwamba tukiondoa macho yetu kwa Mungu kabisa, tukiondoa macho yetu kwa Yesu, yatakuwa makosa makubwa sana taifa hili litakuwa limefanya. Narudia, nasema sisi tukishawishi serikali, rais pamoja na Kagwe waziri, hawajafanya jambo lolote baya. Tunakubaliana hatuna ibada hapa, hatuna ibada kamwe hapa, tuko online. Na tunasema tunakubaliana nao. Tunashukuru kwa yale walioyaongea kwamba tumgeukie Mungu tuombe. Lakini ni msingi kuweza kuelewa wasitumike kama vyombo vya kukata kabisa mtazamo wa watu kumtazama Yesu, kumtazama Mungu. Wafanye kile ambacho kimewekwa katika uwezo wao, na sisi tunawaombea, na mambo ya kiroho yana watumishi wa Mungu na watu wa kiroho. Ikifikia mahali hapo mambo ya Mungu, mimi nashauri waweze kufanya na kutafuta ushauri wa mambo ya rohoni kuliko kuamua wao wenyewe. Wapo viongozi, maaskofu, mabishop wanaweza kufuata na wakashauri ikiwa hivi tunaenda namna gani, na ikawa ni baraka. Tusiondoe mtazamo wetu. Petro alizama kwa sababu ya kuondoa mtazamo, na sisi hatutaki kuzama. Tukimtazama Yesu tutakuwa salama. Nasema tukimtazama Yesu tutakuwa salama, salama kabisa, tutakuwa salama. Na hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Natamani ningekuwa na muda wa kuendelea na kuendelea na kuendelea tukaweza kuongea mambo haya, lakini muda wangu ambao nastahili kuwa hapa umeyoma, umeisha, na hivyo nataka kufunga virago vyangu kuweza kutoka hapa na kwenda. Narudia tena, tukimtazama Yesu tutakuwa salama. Salama wetu uko katika kumtazama Yesu. Salama wetu kanisa, tuendelee kumtazama Yesu. Tuendelee kuomba hata tukiwa manyumbani. Tuendelee kuomba manyumbani. Tuendelee familia zije pamoja kuomba. Tuna ibada ambazo tuko nazo online kama tulivyosema. Tuko na ibada online kwa YouTube, Twitter, RGC Miritini, na pia unaweza kutufuata kwa Facebook, Redeemed Gospel Church Miritini. Facebook ni full name Redeemed Gospel Church Miritini, unaweza kutufuata, na ukifanya hivyo Bwana Mungu ataweza kutubariki, atakubariki. Tutaendelea kuombea nchi hii, tutaendelea kuombea taifa hili na mataifa ya dunia, ili Bwana Mungu akaweze kukumbuka rehema zake. Bwana atatusaidia ndugu zangu, Bwana Mungu atatusaidia. Nataka kuomba pamoja nawe pale ukiwa nyumbani. Nataka kuomba pamoja nawe. Hali hutokea na watu wakaondoa mtazamo, tukazama kama vile ambavyo Petero alizama. Na pengine umezama katika ugonjwa, pengine umezama katika mahusiano mabaya, pengine umezama katika biashara, kwa sababu uliondoa mtazamo wako kwa Yesu. Umezama kwa ile shida yako uko nayo, kwa sababu uliondoa mtazamo wako kwa Yesu. Nataka kuomba pamoja nawe. Una tatizo, una ugonjwa, unahitaji, Pale ulipo tu inamisha uso wako. Kama unanitazama, kama unanisikia, inamisha uso wako tuweze kumwamini Mungu pamoja katika jina la Yesu. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo ni asante. Tunasongea kwako siku ya leo tukiwa na kukushukuru mno kwa sababu ya kutupatia muda huu kuweza kulinena neno lako. Bwana, tazama tumefika tamati ya yale ambayo tumeyasikia, ya kwamba tukimtazama Yesu tutakuwa salama, roho zetu zitakuwa salama. Hatuwezi kumtazama Yesu na mili yetu. Itawezekana tukimtazama na roho zetu, maana wewe ni roho, na watu wa kuabudu inapaswa kuabudu katika roho na katika kweli. Tukienenda katika roho tutaweza kumtazama Yesu. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya macho ya rohoni kuondoka katika kumtazama Yesu, shida na tabu zikaingia. Naombea mtazamaji wangu siku ya leo, kwa yule aliye mgonjwa, kwa yule aliye na tabu, ninakuamini Bwana Mungu, mahali walipo watu wako una uwezo wa kuwaponya. Unasema Bwana Kristo Yesu ameinuliwa kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, na watakaomtazama watapona, watakaomwamini watapona. Nauliza kwa wale watu wanaotazama, walio wagonjwa, Bwana nauliza uponyaji wako, maana kwa kupigwa kwako Bwana tulipona. Maana unatusamehe na uovu wote, unatuponya na magonjwa yote, una uwezo wa kutuponya. Sisi ndivyo tunavyoamini kwamba uwezo nao, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Kwako Bwana hakuna lisilowezekana, na tunakuamini ya kwamba Bwana utakuja na kutusaidia, utanyesha rehema zako, utanyesha huruma zako, utanyesha uaminifu wako na ahadi zako, utawaponya watu wako. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu aliye mgonjwa, nauliza uponyaji Bwana, nauliza mkono wako si mfupi usioweza kuokoa, usioweza kuponya. Nauliza uponyaji Bwana, nauliza mponye msikilizaji wangu, nauliza uponye familia ile, nauliza uponye mtu yule na biashara yake, nauliza Bwana uponye mahitaji ya watu wako ambao wananisikiza na kuisikia sauti hii. Ninakuomba katika jina la Yesu, ninakuomba Bwana ukaponye, ninakuomba Bwana ukaponye, ukaponye katika jina la Yesu, ukaponye katika jina la Yesu. Unaweza kuponya, tunaomba uponye. Unaweza kuponya, tunaomba uponye. Bwana ndio umepewa mahitaji ya kufanya, lakini tunajua uponyaji kutokana na korona ni Bwana, ni wewe. Naomba ututazame, naomba Bwana utusaidie, naomba Bwana utunyeshee rehema. Bwana, kumbuka rehema juu ya hii dunia, kumbuka rehema, kumbuka rehema katika jina la Yesu. Kumbuka rehema. Naombea kanisa Bwana ukaliimarishe katika kweli. Naombea kanisa likakae hata wakati huu wakiwa manyumbani watu wako Bwana manyumbani, ulisema Bwana nalijenga kanisa katika mwamba, malango ya kuzimu haitalishinda. Hata wakiwa manyumbani, nauliza Bwana ukaweze kuwahuisha.